Umekuwa mahali hapa kuweza kufanya huduma zako. Tunaenda kukualika na kukuita na kusema ya kwamba uweze kutukaribia katika hatua zote zitakazoweza kutendeka mahali hapa. Acha tuongozwe na wewe Baba yetu katika programu zote, mnenaji mikononi mwako, wasikilizaji mikononi mwako, vipindi vyote vitakavyoweza tendeka mahali hapa, acha viweze kutendeka chini ya mamlaka yako. Asante, tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo mwamba wetu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa twende na wimbo wa wokovu namba 175. Shamba la Mungu limewija li tayari
Sasa kuvunwa.
Wavunaji mufike mbio kuyavuna mavuno ya Bwana Yesu. Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Uwatume, uwatume mapema sana na wengine kati mchana, hata saa ya magharibi, waite wavuli wako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Ee Mkristo anakuita wewe, ende mbio usichelewe. Macho yako, macho yako uyainue kwani Yesu aja upesi. Bwana Yesu,
Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi moja kwa moja tukaribishe mchungaji na anakaribisha mnenaji.
Wewe acha kwanza kuingia huko.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abeche anjibwe. Leo tunayo sherehe ya kubatiza watakatifu wa Mungu. Somo letu ni ubatizo. Somo letu ni ubatizo. Soma Warumi 3:6 mpaka 4. Rumi 6:3-4.
Tunasoma Warumi 6 mstari wake wa 3 hadi 4, nasema hivi: Ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amen.
Amen. Ubatizo ni picha ya kifo, maziko na ufufuko. Karibuni ndugu zangu katika ibada hii ya ubatizo. Leo tunajenga imani yetu kwenye neno la Mungu, hasa katika kitabu cha Warumi tulichosoma. Katika somo hili nitazungumza vipengele viwili ama vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema ya kwamba kifo na maziko. Kifo na maziko. Mwenye anakufa mpaka afanyiwe nini? Maziko. Mwenye anakufa lazima afanyiwe maziko. Kifo na maziko. Hamjui ya kuwa sisi sote tulibatizwa ili kufuata Kristo, tulibatizwa kushiriki kifo chake. Amen. Ubatizo ni kifo cha Kristo. Tunafunuliwa na kuingizwa majini kama ishara ya kufa na maisha yetu ya zamani, maisha ya dhambi na kutengwa na Mungu. Haleluya. Ubatizo, mnisikilize vizuri. Ubatizo ninyi mkingaliki wafu, muko wafu, na mfu ni lazima aingizwe majini, azikwe. Somo linasema ya kwamba tutakufa na kuzikwa. Haleluya.
Amen.
Ndio ubatizo. Ubatizo pia ni picha ya ufufuo. Tumezaliwa upya na kupata uzima upya ndani ya Kristo. Haleluya. Tunafufuka pamoja naye na kuishi maisha mapya na kuishi ushindi na utulivu. Mtu kama anabatizwa anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yatakuwa mapya. Tunawaingiza ndani, unaingizwa ndani ya maji, unakufa, kufufuka, bana kuinua, umekuwa kiumbe kipya. Haleluya. Bana kuingiza ndani ya maji, unakufa, bana kuinua, unakuwa kiumbe kipya. Na mambo ya kale yamekwisha pita, leo yote ni mapya. Haleluya. Mambo yote ya kale, hali zenu zote za zamani, kama mlikuwa walevi, kama mlikuwa watukanaji, kama mlikuwa namna zote za ulimwengu, leo mko mpaka na kufufuka, mnapata mwili mpya. Haleluya. Mnapata mwili mpya. Na mambo ya kale yamekwisha pita, lakini leo kipengele cha pili ndicho hicho nilisema. Sehemu ya pili, ufufuo, Warumi 4:6-4. Rudilia hii.
Warumi
Hii inakuwa kipengele cha pili. Warumi 6:4.
Mwache fujo nyie.
Basi Pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende
Ndiyo.
Oya, oya.
katika upya wa uzima.
Nye, nye, nye.
Na sisi tuenende katika utu wa uzima, kwa maana tulizikwa pamoja naye katika ubatizo ili tuishi maisha mapya kama vile Kristo alivyofufuka kutoka kwa wafu kwa njia ya utulivu wa Baba.
Nye. Wewe. Wao usikii? Hapo nyamsikii.
Mtu ameshabatizwa anakuwa mtulivu.
Eh.
Zamani niliona mtakatifu mmoja, mtu mmoja akampiga ngumi, akamwambia pika ngambu hii tena. Abetaji. Unakuwa mtulivu, hauko tena mtukanaji, hauko tena unaenda kula kula vyakula mitaani. Unajua mitaani mitengo. Unakuwa mtakatifu, unakuwa Kristo. Ulikuwa mfu, lakini kwa sababu unaingizwa ndani ya maji unakuwa haleluya,
Amen.
unakuwa mtulivu. Mwenendo wako unavuta, unaona kundi hili, sababu ya mwenendo wako utavuta wengine. Abechanji.
Amen.
Lukendo lobobe lobuluta bangi. Nnongeni mangu ya saba inga pale. Nnongeni shilingi kile kitu sepaka. Banu ivo tena watafuata mwenendo wenu kwa sababu mnakuwa watulivu, watakatifu wa nani? Wa Mungu. Mumekuwa kiumbe vipya vile mkingaliki watu. Amen. Wakati mnaingizwa humo, unaingizwa ndani ya maji, yanakuinua yale yote ya zamani. Mtoni unapanda monoshuka, maji yanapanda yanashuka. Na dhambi zangu na dhambi zako zitapelekwa na nini? Na bahari. Zinapelekwa moja kwa moja na maji. Kutoka mule sasa unakuwa kiumbe kipya kitakatifu, unajulikana na kanisa. Abetanjibwe.
Amen.
Unakuwa mtakatifu wa Mungu, na mwenendo wako utavuta hili kundi lote, aseme fulani alikuwa na kiburi, fulani alikuwa anasema hivi, lakini wakati alipobatizwa anaisha. Haleluya.
Amen.
Hata maji unaiona huko sehemu maji nasema sikiliza kule, lakini hapa inatulia. Haleluya. Wewe unaisha kuwa mtu mwenyewe unatulia.
Amen.
Angalia hii maji, unatembea pole pole, ndio sasa mwenyewe. Haleluya. Hitimisho, ndugu zangu, ubatizo ni zaidi ya tendo la kidini, ni tamko la imani. Imani ni kusema ya kwamba unaamini Kristo anakuwa Bwana na Mwokozi wako. Abachanjibwe. Imani ninamuona Kristo vile sasa, wakati mtaingizwa ndani ya bahari, mtaona Kristo, mnakuwa na imani ya kwamba mimi nilibatizwa, sikunywa tena pombe, silewi, sifanyi vitu vingine, ninaisha kuwa na imani ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Katika maisha yetu mwingana bulamu bwetu utula mambule. Mimi naisha kuwa Mkristo, nani yule aseme Mkristo, lakini uwe mtulivu, uwe na mwenye haki kama vile Kristo alivyofufuka, na sisi tutafufuka pamoja naye na kuishi maisha ya ushindi na utulivu. Amen.
Amen.
Kristo alishinda mauti, aliingia katika matatizo, kupigwa mipanga na kufanywa mambo mengi, lakini mwana wa Adamu alishinda. Kristo maana yake ni mchungaji mtulivu, mwenye hekima, mwenye haki. Maneno ambayo yatatoka katika vinywa vyenu ni maneno ya haki.
Maneno ya haki ya kujenga mioyo ya watu wengine. Amen.
Bwana Yesu. Basi tuombe kwa jioni tunaenda kutangaza neno. Tunakushukuru Mungu Baba, Muumba wa mbingu na nchi.
Heri halisi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri ya pili, yote ni heri, roho na moyo vimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu, nami ni wake.
Mwokozi wetu Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, kimbilio msaada wetu. Bwana, tuko katika mwalo huu kama vile ilivyo agizo lako kwamba aminie na batizwe. Sasa tunakuja mbele zako katika kipindi hiki kuwaleta wapendwa wote mikononi mwako ili waweze kupata huduma hii. Tunakukaribisha Mwokozi kukaribia mahali hapa na kutenda kazi kama vile uishivyo. Ni kwako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Nilijitoa kwa Bwana Yesu na nilipewa wokovu wake. Huko mbinguni kuna furaha juu ya mtu aliye. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu, nami ni wake.
Mwokozi wetu Yesu Kristo, niko ndani ya mto huu kama vile wewe ndio uliyeumba mito yote dunia nzima. Tukilinganisha na Yordani, mto huu wa Nyarugusu, maana wewe ndio uliumba Yordani, ukaumba wewe vyote ukaumba. Kwa hiyo Bwana, tunaomba nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu uliokuwa katika mto Yordani, vivyo hivyo uje katika mto huu kwa ajili ya ubatizo wa wana wako. Tunaomba watokapo mahali hapo wawe watakatifu na mabadiliko, waweze kuishi katika mapenzi yako. Ni kwako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Naweza kumsifu Yesu na roho yangu inafurahi, mimi si kitu mbele za Mungu, bali ni heri. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu, nami wake.
Nambatiza Maisha Marko kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Batizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni, pia kinywani, nashuhudia pendo la Mungu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni.
Nambatiza Nabindi Rugaya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naweza kumsifu Yesu na roho yangu
Tunambatiza Danieli Shauri kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Batizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni, pia kinywani, nashuhudia pendo lako. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, nami nitamwona huko mbinguni.
Asante Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo kwa kazi kubwa hii ambayo umeifanya kwa ajili ya agizo lako na kutaka walio wako waje kwako, na ukaweka mito hii kwa ajili ya kukamilisha swala hili. Basi asante kwa wema na upendo wako. Asante maana wewe ni Mungu wetu. Tunashukuru kwa kazi zote hizi ambazo umetenda. Basi jina lako litukuzwe. Bwana, tumeshukuru kwa sababu umehitimisha huduma hii. Bwana, tunaomba uendelee kutenda yaliyo mema, ili siku zingine wanawako watu wako waweze kuwajibika katika huduma hii. Ni kwako Yesu tunaomba utende yaliyo mema kwa ajili ya maisha yetu. Amen.
Matendo ya Mungu yapita maelfu na lenye linalonifaa. Unichagulie mwenyewe wanangu, nifike salama
Tutamsujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu kwa watu. E Mungu waki na mwenye rehema, katika shauri. E Mungu waki na mwenye rehema, katika Shauri na tendo, lafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wale na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni. Na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Basi twende na wimbo mwimbaji wa 307. Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Wanamwimbia
Nisije nikaendelea huko kwa huko niko na kufa ameyashinda mauti. Utaisikia hiyo mkononi mwa mwana kondoo wake Mungu Bwana. Ndio wote hao waima aliyekufa sasa yu hai. Kuna bado mwingine au ndio wote? Ndio wote. Wasubie mchungaji. Sasa yu hai, ameyashinda mauti.
wasiopenda
Ya sasa mbele zake anamwimbia aliyekufa. Subiri tutoke ataoga. Sasa yu hai, nataka enda mauti. Anamwimbia aliyekufa yu hai, ameyashinda mauti. Mwimbia aliyekufa. Huyu ndio anunua simu yake ule.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, sasa okoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Nataka we
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Kama nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
mwendea Bwana Yesu, nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka.
nafurahi, nataka
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
nataka we
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nimepata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu
na Mungu we nimeokoka,
nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka
Mwokozi wangu siku zote, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuimbia. Nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Basi kabla ya kupanda ibada, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Basi sana kundi nzima.
Tena kuingia maombi.
Umetutupa. Kiongozi.